Wapo watu waliojitolea kwa ajili ya nchi yao. Moja kati ya maneno aliyowahi kuyazungumza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtu kuipenda nchi yake, kuithamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake, huyo ni mzalendo wa kweli. Daima anaweka maslahi ya nchi mbele ya kwake binafsi nyuma. Hii nimeiona kwa mwanamke huyu nguri kabisa, mbunge wa jimbo la Momba mkoani Songwe, Condester Michael Sichalwe, alipokuwa anaenda kusherehekea sikukuu ya Pasaka na wananchi wake katika jimbo la Momba mkoani Songwe. Alipofika jimboni kwake akielekea kwa wananchi wake, alikutana na kikwazo. Ni kwa neema za Mungu tu ilikuwa azame na gari yake kwenye maji. Alipofika katika daraja linalounganisha kijiji cha Iyendwe na Msungwe lililokuwa limetapakaa maji kila kona, kiasi kwamba huwezi kupita na usafiri wa aina yoyote. Wahenga walisema jasiri haachi asiri. Ndipo kamanda huyu aliamua kuvuka kwa mguu akiwa na wananchi wake na kuacha usafiri wake pembezoni mwa kivuko hicho. Na alipata nafasi ya kutoa neno na kusema kivuko hiki hakijawahi kujengewa daraja tangu Tanzania ipate uhuru. Imekuwa ni hatari sana kwa wananchi wa Momba wakati wa mvua na pengine hata kusababisha ajali na vifo kwa wananchi wa Momba. Comrade Condester alishaiomba serikali mara kadhaa na ameendelea kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake kulijenga hili daraja ambalo ni kiu cha muda mrefu sana kwa wanajimbo la Momba.
Elezea. Waelezea wewe.
Ehe, mbunge umetoka wapi?
Nimetoka Msongwe.
Ehe.
Naenda Iyendwe.
Tumeona hali iko hivi.
Kwa kweli hali ni ngumu, TARURA wanatuzingua sana. Tumeshapata hela, hawajaja kujenga culvert. Kwa hiyo wanawachonganisha wananchi na serikali ya Mama Samia, kitu ambacho kwa kweli sijafurahishwa. Nilikuta wapiga kura wangu wanavuka hapa na mimi nikiwa nimekuja na gari. Kwa hiyo nisingepata amani mimi kwenda kuzunguka na gari, ni kama sehemu ya kuonyesha ufahari. Kwa hiyo nimeona nivuke eneo hili kuonyesha kwamba mimi ni sehemu ya jamii yao na mimi nimekuwa mbunge kwa sababu nimetokana na wao. Bila wao mimi sio mbunge. Kama wao wanapitia maisha haya, hata mimi mbunge naweza kupitia maisha haya. Lakini ninaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu, alitupatia pesa kwenye daraja hili. Kwa hiyo ni uzembe wa watendaji wetu.
Wananchi wa Momba nao pia walipata nafasi ya kusema neno na kumshukuru sana mbunge wao Comrade Condester kwa kuwapigania na kuwa sehemu ya maisha yao. Kwao wanaona mbunge wao ni mkombozi wao na kuomba mbunge aendelee kupambana daraja hili lijengwe, maana wamepata tabu sana kwa muda mrefu. Lakini pia walipata nafasi ya kumshukuru na kumwomba Rais Samia Suluhu Hassan na kuhimiza na kusema wanamomba wanampenda sana na wanaomba daraja hili liweze kukamilika.
Asante. Kweli mbunge wetu ameongea, ila sisi tunapata changamoto sana.
Kweli kweli.
Kama mnavyoona daraja letu ndio hivyo.
Kwa tunamuomba
Wameshatengeneza daraja lakini bado. Sisi tunachozidi kumuomba mbunge wetu, tunamuomba swala hili. Bahati nzuri yeye mwenyewe amejionea ni changamoto ngapi tunazozipata kuvuka hapa. Yaani tunapata changamoto sana. Unaona, kundi lote unaloliona hili wanapata changamoto. Yaani watu tunakaa hapa tunashinda hapa kwa ajili ya kuwavusha watu.
Hapa
Kwa hiyo tunamuomba mbunge wetu ili swala aliangalie sana.
alitendee kazi.
ameleta wataalamu hapa leo, wamekuja kujionea, walikuja na gari wakashindwa kuvuka, lakini yeye akasema nyie zungukeni na gari, mimi nitavuka kama wananchi wangu. Hilo mnalipokeaje?
Asi tumshukuru mbunge kwa kazi anayoifanya. Ni kazi nzuri, ila sasa aangalie kwa ajili ya kusimamia kwa wale wataalamu ambao kweli waweze kutusaidia kwa ajili ya ukanda wetu huku. Ni kweli tunamshukuru sana, kazi anapiga, ni jambo la kumshukuru sana mama yetu. Aungane na Hassan Samia waweze kututengenezea mambo haya.
Tunacholia kilio yetu ni kwa ajili ya madaraja. Mto wetu ni mbaya huu hapa. Asante.
Ama kweli mbunge wa Momba Comrade Condester Michael Sichalwe ni mtu wa watu, anapigana kwa ajili ya wananchi wake wa Momba. Amekuwa akipigana maeneo mbalimbali kuhakikisha maendeleo yanaenda jimboni Momba, na sasa tunaona maendeleo makubwa sana jimboni Momba. Msomi mmoja aliwahi kusema, inapendeza hisia za muda mrefu na inaonyesha kuwa umewekeza katika uhusiano wako, iwe ni na mwenzi, familia au rafiki yako. Kuonyesha jinsi umejitolea kwa uzalendo, uhusiano, kuonesha kiwango cha kina cha upendo na utunzaji kwa wananchi wako.